Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Leo nataka nikufundishe siri 6 za kupata utajiri wa haraka. Najua ukisikiliza neno utajiri yawezekana moyo unaruka, unasemaje, na mimi nahitaji niwe tajiri, nahitaji nifanikiwe, nahitaji niwe mtu mkuu. Lakini leo nataka nikwambie kwamba utajiri, heshima, kibali na utukufu vyote ni vitu ambavyo vimeumbika kwa watu wanaomcha Mungu. Ukisoma Hagai 2:6-9 anakuambia mali, fedha na dhahabu vyote ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Kwa leo nataka nikupe siri za utajiri 6 ambazo wewe kama mwana wa Mungu aliye hai lazima uwe tajiri na mtu aliyefanikiwa sana hapa duniani. Kwanza kabla ya kuziangalia hizo, nataka nikupe maandiko matakatifu ambayo yanaonesha kwamba wewe umeumbika kubarikiwa na kuwa tajiri mkubwa na mtu aliyefanikiwa. Ukisoma Mambo ya Walawi sura ya 26 mstari wa 3 hadi wa 5, anasema hivi kwamba kama mkienenda katika sheria zangu na kuzishika amri zangu na kuzitenda, basi nitaonyeshea mvua kwa majira yake, na nchi itazaa mazao yake, na miti ya mashambani itazaa matunda yake. Na majira yenu ya kupulia yataendelea mpaka kuvuna mzabibu, na wakati wa kukusanya zabibu kutaendelea mpaka kupanda. Nanyi mtakula mkate wenu na kushiba. Nanyi mtakula mkate wenu na kushiba, Na kuishi salama katika nchi yenu. Unaona promise ya Mungu hapo? Lakini pia anakuambia ukisoma Mithali 15:6 anakuambiaje? Hazina kubwa na isiyo na bei imo katika nyumba ya wenye haki, mwenye daima, anayetafuta mafundisho ya kimungu na kukua katika hekima. Unasikia hapo? Kwa hiyo Mungu wa mbinguni ana mpango wa kukubariki sana na kukufanya mtu mkuu. Lakini pia ukisoma Mathayo 6:31 mpaka 34 anakuambiaje? Kwa hiyo msiwe na wasiwasi wala msiwe na wasiwasi, msifadhaike daima wala mkikengeushwa, mkisema tutakula nini au tutakunywa nini au tutavaa nini, kwa maana hayo yote wapagani hutafuta kwa bidii. Lakini msiwe na wasiwasi, kwa maana Baba yenu wa mbinguni anajua kwamba mnahitaji hayo. Lakini kwanza kabisa mtafuteni, Utafuteni ufalme wako na haki yake. Unaona? Na hayo yote mtapewa. Basi msijisumbukie au msisumbuke ya kesho, kwa maana kesho itajisumbukia yenyewe. Kila siku ina shida zake za kutosha. Na mimi leo nataka nikwambie siri ya utajiri ipo kwenye kutosumbuka. Acha maisha yajisumbukie, alafu wewe tafuta ufalme wa mbinguni. Nikiwa na maana gani? Ukiwa kwenye process ya kumtafuta Mungu, ndo process ya kufungua malango yako. Chochote unachokifanya, ukikifanya kwa jina la Yesu, Mungu anafungua milango na kuanza kukubariki kwa speed. Sasa haya mambo 6 yazingatie, yatakufanya tajiri mkubwa. Cha kwanza, ishi maisha ambayo watu wasijue kama una hela. Watu wasijue. Watu wengi hapa duniani huwa tunataka tuonekane mbele za watu ni matajiri, tuna pesa, tuwatambie watu. Unapokuwa unatamba, jua unajishusha mwenyewe na kujipotezea utukufu wa Mungu kwenye maisha. Kanuni ya watu wa dunia, unakuta matajiri wengi sana huwa hawaoneshi kwamba wao ni matajiri na wako tayari kuishi maisha ya kawaida. Lakini wale maskini ndo atavaa nguo nzuri sana za bei ya juu, atafanya vitu zagashili, yuko tayari kununua gari ambalo hata halina maana, yuko tayari afanye vitu, anunue hata TV nchi hata 70, 60 na kwa lazima ifikie hatua ujue kanuni ya utajiri. Kanuni ya utajiri ni kuacha kutumia vibaya na kuishi maisha ya watu, kuishi maisha yasiyotumia hela vibaya. Lakini kitu cha pili, weka akiba kubwa mara kwa mara. Watu wengi hapa duniani hatujui, lakini Mungu anasema unapoweka kidogo kidogo, unapokuwa mwaminifu kwa kitu kidogo, utapata kikubwa zaidi. Lakini watu wengi hapa duniani huwa hatujiwekei akiba. Ndio maana akatuonya akasemaje, tuwe kama chungu.
Yeye hana akida wala msimamizi, lakini hujiwekea akiba yake. Sasa wewe kwa nini uweke akiba kwenye maisha yako? Hakikisha unaanza kuweka akiba. Lakini kitu cha tatu, wasaidie yatima na wajane kwa mfumo sahihi. Wasaidie yatima na wajane. Ni kwa nini wasaidie? Unapowasaidia wajane na yatima, unapata baraka na kuchota neema ya Mungu. Unapochota neema ya Mungu, unapata hichi kitu. Ukisoma Mithali 10:22, anakuambia hivi kwamba baraka ya Bwana huleta utajiri, wala haongezi huzuni juu yake. Kutoka kwa Mungu. Hiyo anakuambia kwamba baraka za Bwana hutajirisha, wala haziongezi huzuni juu yake. Lakini kitu cha nne, amini kitu cha tatu, ya kitu cha nne, toa fungu la kumi kwa usahihi na dhabihu. Watu wengi hapa duniani chuma ulete imetuua, mambo hayasongi mbele, matatizo chungu mzima, watoto wanaumwa, mambo mabaya yanazidi kutuandama kwa sababu tunamuibia Mungu. Ukisoma Malaki 10 mstari wa kuanzia wa 8 mpaka 11, anakuambiaje? Mnaniibia na nyie mnalalamika, mnaniibia nini? Anakuambia mnamuibia fungu la kumi na dhabihu. Kwa hiyo akasema leteni zaka kamili ghalani mwa Bwana, muone kama sitawafungulia madirisha na milango na kuwamwagieni baraka hadi isiwepo nafasi ya kutosha, na kwa ajili yenu nitamfukuza yule alaye. Kwa hiyo ili chuma ulete iondoke na mambo mabaya yasiweze kudhuru, lazima utoe fungu la kumi kwa usahihi. Kwa hiyo kutoa fungu la kumi sio kusema unamstarehesha mtumishi, unajistarehesha wewe mwenyewe, unajifungulia malango mwenyewe. Watu wa giza wenyewe wako serious. Unashangaa wao lazima waende kwa waganga wao watoe sadaka zao. Hata anaweza awe ni mtu wa giza, anaenda hata na V8, anaenda mpaka kwa mtu wa giza, hata kama anaishi polini, anaenda anashuka, anaenda anatoa fungu lake la tusemeje, sadaka zake au kafara zake. Lakini wewe mtu wa Mungu, ndugu yangu, ni bahili hata kutoa fungu la kumi hutaki. Sasa kitu hicho sio kusema unamkomoa mtu, unajikomoa mwenyewe. Ndio maana unashangaa tunafanya biashara, biashara inafilisika. Mambo yote tunayoyafanya yanazidi kudidimia kwa spidi kwa sababu tunamuibia Mungu. Lakini kitu cha tano, usitafute sifa kwa kupoteza pesa yako kwenye anasa, starehe, Ili watu wakuone wewe una pesa, magari, mavazi, vitu ambavyo ni vya anasa. Maandiko amesema Mithali kwamba afanyaye atafutaye anasa, huyo atakufa maskini, lakini yule mwenye kutumia kwa usahihi, huyo atakuwa tajiri. Kuona wewe ukiona unafanya vitu vya anasa, jua unatangaza moja kwa moja kuwa maskini wa kutupwa hapa duniani. Lakini kitu cha mwisho kabisa ni kuwa na vyanzo vingi vya kipato. Nataka nikuulize wewe, unategemea kipato gani kwenye kutengeneza pesa? Wewe unategemea nini? Yaani uzalishaji wako unategemea nini? Ukijiona unakategemea kakazi tu kamoja, labda umeajiriwa, alafu unategemea hako hako, au una kakazi ka biashara kamoja, hako hako ndo mnalipia kodi, hapo hapo ndo mnakula, hapo hapo ndo mnafanya kila kitu. Ndugu yangu, unajiandaa kuja kuwa maskini. Ndio maana ukifuatia neno la Mungu hapo, ukisoma Yohana sura ya kwanza mstari wa 2, kwa sababu ukiangalia waraka wa tatu wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 2 anakwambiaje kwamba mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote, mambo yako yote, na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Kwa hiyo hapa anakuambia nini? Mungu anataka ufanikiwe katika njia zako zote na mambo yako yote. Sasa ukiona una jambo moja au unategemea mradi wako mmoja tu, ndugu yangu, unaenda kinyume na kanuni za utajiri wa kimungu. Maisha hapa duniani, kumbuka unaishi mara moja tu hapa duniani. Unapochezea fursa utakuja kujuta baadaye. Unapokuwa umepewa fursa ya kuishi hapa duniani, ishi kwa kiwango cha hali ya juu, kwa sababu mtu asiye na imani, asiyepambana, mvivu, hawezi akampendeza Mungu. Leo anza kubadilika, anza kujituma, anza kuona mafanikio yameumbika kwa ajili yako, na wewe umeumbika kuwa mtu mkuu bora na wa thamani sana hapa duniani. Leo utafanikiwa kuliko umri wako, na mambo yataanza kunyoka hadi wewe mwenyewe ushangae, kuanzia leo hata milele. In Jesus mighty name. Amen. Shalom.